Siku ya Table Tennis duniani huadhimishwa kila tarehe 25 mwezi wa tatu ya kila mwaka. Hapa mjini Morogoro, taasisi ya KUNASU imehakikisha maadhimisho haya yanaadhimishwa kwa kuwashirikisha wanafunzi pamoja na kumshirikisha mkulima na mfugaji katika kucheza table tennis. Tulianza na maandamano yaliyoanzia shule ya sekondari ya Morogoro mpaka kiwanja cha Keindege. Tulizungumza na baadhi ya wanafunzi wanaocheza mchezo huu.
Kwa majina naitwa Veronica Evocatus Chua, ni mshiriki wa mchezo huu wa table tennis. Kwa kweli hapa Morogoro, katika mkoa mzima wa Morogoro, shule yetu ya Morogoro Sekondari ndio shule pekee inayojihusisha na mchezo huu wa table tennis. Kwa hiyo ningependa shule nyingine zijifunze kutoka kwetu, zihamasishe mchezo huu kwenye shule zao, na pia tuna upungufu wa vifaa na vifaa vyetu kama mnavyoviona vingine vimeharibika. Kwa hiyo tunaomba wadhamini wajitokeze kuja kutusaidia ili mchezo huu uendelee kukua.
Nashukuru KONASU kwa kutuandalia maandalizi haya mashindano, kwa kuwa itakuwa inatusaidia kwa kudevelop katika mchezo na kwenda katika hatua nyingine.
Na walimu wa michezo hawakuwa mbali kuzungumza furaha yao kutokana na maadhimisho haya yanayofanyika kila mwaka.
Kwa majina naitwa Mwalimu Peter Michael Mangasini, ni mwalimu wa michezo wa shule ya sekondari Morogoro. Tumekuwa na ushirikiano na KONASU katika kuendeleza table tennis. Mchezo wa table tennis bado hujawa na mwitikio mkubwa sana hasa hapa Morogoro, kwa sababu bado unafundishwa katika shule moja tu ya Morogoro Sekondari. Na sababu ambayo inasababisha kusiwe na mwitikio mkubwa sana sana nadhani ni vifaa, kwa sababu table zinapatikana Morogoro Sekondari tu. Sidhani kama shule zingine zina table. Lakini Morogoro Sekondari kwa nini tunacheza table tennis? Licha tu ya kuwa kwamba tunacheza, lakini ipo kwenye syllabus. Syllabus ya inafundishwa kidato cha 4 inaitwa Racket Games. Sababu topic ya pili ni table tennis. Kwa hiyo wanafanya kabisa mtihani, yani mtihani unakuja wanafanya kabisa na wanafaulu mtihani vizuri.
Mgeni rasmi aliyehudhuria sherehe hizi alikuwa na maoni yake ya kuongea.
Kwa majina naitwa Winifred Kipako. Mimi ni afisa tarafa manispaa Morogoro, lakini namwakilisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya katika maadhimisho ya siku ya mpira wa mezani duniani. Kuhusu dhima ambayo waandaji wetu wamekuja nayo ya kuleta amani, ushirikiano katika mkoa wetu wa Morogoro, hususan kwa makundi makubwa mawili ya wakulima na wafugaji. Makundi haya ni muhimu na makundi haya hayaepukiki katika maisha ya Tanzania. Wafugaji wapo na wakulima wapo, lakini lazima kama serikali tutafute namna sahihi ya kuwaelimisha hayo makundi ya kuanza kuishi katika misingi ambayo itakuwa na uhimilivu kwa pande zote mbili, kutumia rasilimali chache ndogo ya ardhi iliyopo kwa ajili ya uzalishaji wa mazao ya kilimo, lakini vile vile uzalishaji wa chakula cha mifugo yetu.
Pia tulishuhudia pambano baina ya mkulima na mfugaji, ambapo mfugaji aliibuka mshindi. Wanafunzi nao walifurahia kutokana na michezo mbalimbali iliyokuwa ikiendelea viwanjani hapo. Nikiripotia Rans Media Matukio, mimi ni Isaac Mzava.